KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Elari aka Bro Snitch wa Kishua. Ni kukumbusha kwamba mimi ndo ule mtangazaji nayeji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake, na nikupe kitu kimoja kati ya vitu ambavyo kidogo ulikuwa uvijui. Kupitia KASACO TV tutakuwa na vitu vingi ambavyo tutakuwa tunaendelea kukuletea. Pia ngoja nikupe hii moja kati ya connection ambazo zipo zina happen. KTS kwa wale wanangu wa Marekani. Sasa KTS ni suluhisho wa matatizo yako pia, na inahusika sana na masuala ya tax return kule Marekani, ambako unatakiwa uwe na W2 yako tu ambayo unatakiwa kuwa contact KTS kwa masuala ya tax return. Na kama hauna W2 yako ya mwaka 2022 unaweza ukawacheck pia wakakuelekeza nini cha kufanya ili kuipata W2 yako ya mwaka 2022. Na leo tuko sehemu moja ambako tunakuja kukutana na kijana wetu ambaye ni Star Kid. Moja kati ya vitu ambavyo vimetusababisha tumuite leo ni status zake ambazo zilitupa utata sana. Lakini kabla ya kumalizia nikuambie kwamba KTS namba zao tu zinapita chini ya screen yetu, unaweza kwa contact kwa hayo masuala ambayo tumeyaongelea hapo ya tax return na vitu kama hivyo. Ngoja tuishi naye hapa Star Kid kwa dakika kama mbili hivi ili usikie kile ambacho kina happen kwa upande wake. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh bro.
Ni aje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Kwa upande wako labda tumeona status nyingi sana, nini ambacho kiendi vizuri kwa upande wako?
Ah, unajua ukiwa binadamu huwezi ukakamilika kwa kila kitu, cause kuna mambo tu ambayo hayaendi sawa kwa upande mmoja, kuna mambo mengine yako poa. Kwa hiyo kuna muda vitu vipo vizuri, vingine haviko sawa. Yeah.
Kama kuna mambo ya kurogwa hivi au vipi?
Akurogwa mimi kurogwa hapana, waga siamini sana mambo ya ushirikina. Ya na sijawahi kurogwa. Hamna, yes.
Kwa upande wako, yani mambo ya uchawi uchawi au yaamini sana.
Yaani mimi sijawahi kurogwa. Na wala sijawahi kuroga.
Kipi ambacho hakiendi sawa sasa kwa upande wako?
Ah, ni upande tu wa maisha, yani kuna vitu vya familia tu ndo nilikuwa naona vilikuwa viendi wala vihusiane vitu. Yani ni mambo ya familia yani kifupi ya. Yeah.
Mwaka huu kidogo hatujaona kitu umefanya, nini tutegemee kwa upande wako?
Ah, mwaka huu kama unafuatilia status zangu, yani mwaka huu naandaa kazi na nikidhani kesho kwanza nani wiki kesho kuna kazi inatoka, lakini ni ya mdogo wangu ambaye anaitwa OG Sound, ngoma inaitwa nani Sina Nyota. Lakini pia kuna collaboration ambayo niko nazo hivi soon zinatoka. Yeah.
Ndio. Siri ya wewe kukaa kimya ni kutuletea vitu vikubwa ama ni vile support zilikuwa bado zinayumba?
Support haijawahi kuumba. Shida unajua uwezo ukatoa kazi bila kutarget. Ya unajua unaweza ukatoa kazi lakini zile kazi zisikose kwenda. Cause ukiona hapa eti unafaa unatoa kazi alafu zile kazi zinakuwa ziendi, unatakiwa sasa uangalie wapi unapokosea ili ukija kutoa kazi ifike mtaani, iende vizuri, iuze vizuri. Cause ndio maana ulikuwa unaona ukimya, na so mimi hata wasanii wengi walikuwa hapo kimya, lakini sasa hivi tumeanza kuamka tena. Yeah.
Kwa upepo wa mwaka huu unaona utakuwa sawa sawa na mwaka jana? Maana mwaka jana viewers zilikuwa ndogo sana. Kwa huu upepo unaoona mwaka huu vipi kwa upande wako?
Ah, mwaka huu tangu yani kuna kazi ambazo zimeshatoka na kazi zote zinaenda vizuri, kwa sababu ukiangalia watu tu yani kuanzia mwisho wa mwaka kuja hadi hivi hadi kufika hii Januari, naona kazi zinaanza kwenda sasa, yani spidi imeanza kuongezeka, kwa sababu wasanii kama vile walikuwa wamelala, lakini vitendo ni kama vile wameamka, ambapo walipokuwa kazi zimeanza tena. Yeah.
Hii ilikuwa ni sababu ya nini kwa upande wako? Kama vile ulivyokuwa ukikaa chini unasema kwa nini muziki wetu hauendi, lakini labda akilini mwako kulikuwa kunakuja nini kama majibu?
Ya, mimi majibu nakuwa tu ni kuchoka. Unajua mashabiki wakishakuwa wamezoea kitu unakuta nani ubunifu ni ule ule, yani ilikuwa shida ubunifu. Sasa wewe unakuta kila mtu, mimi nikitoa hii ngoma inafanana kama na huyu, inafanana yani ndio hata kwenye video idea uimbaji vinakuwa ni vile vile, yani vinafanana fanana. Sasa ule shabiki anayekufuatilia lazima atachoka katika ile miundombinu ambayo unaitumia. Ndio maana ulianza kuona watu wameanza kuchoka, lakini ukiangalia hizo kazi zote zinakuwa kama vile zimeanza kubadilika, na ile ndio maana kuanza kubadilika ndio maana kazi zinaanza kwenda sasa. Yeah.
Kwa upande wako tuone mabadiliko ama vipi?
Ya, mabadiliko yapo tayari tena sana. Yani sana tena sana.
Mabadiliko yenyewe ni kwamba ngoma zetu zilikuwa ni zile za asili asili.
Yeah.
Kwa mwisho wa mwaka mpaka hivi naona ubunifu ni mwingi sana, kama maadui ya Kizoboy Obio kidogo na Follow na Nyago na vitu kama hivyo, ngoma zao zinakuwa za utofauti, miondoko ya kasi kasi.
Yeah.
Kwa upande wako tutaiona hii sana.
Yeah. Ya, ile ipo tena sana. Tena sio kidogo, yani tena yani labda kuzidi hata zile ambazo zimetoka. Yeah.
Labda mashabiki wanasema Star Kid hizi mwisho ataweza kweli ama vipi? Maana Hii ni miondoko ya haraka haraka mwanangu.
Ah, mimi kila mziki utakaponipa mimi naweza. Mimi ni msanii. Kwa hiyo ukiniambia kwamba ti sitaki sitaweza, hapana. Mimi mziki wowote ukinipa, hata kwaya naimba. Yaani ukinipa miondoko yoyote ile, mimi naimba tu. Na lazima tufanye, unajua mziki wa hapa lazima mabadiliko yaje. So ukiona mwenzako ametoka, ukija kuangalia Nclame unasikiliza, ukija kuangalia ile Kizoboy unasikiliza, ukija kuangalia ngoma ya Follow na Franksio unasikiliza. Kwa mimi nikifanya hapa hivi, hii ngoma yangu kitakuja kupindua wote watatu au odi zote ambazo zimeimbiwa hapa. Na ndio ilikuwa style ya dem nilikwambia 2020. Ndio kisi ilivyokuwa. Yaani unakuta mtu anaangalia hapa ametoa hivi, kwa mimi nikitoa hivi itakuwa juu ya hapa. Kwa hapo hapo vitu unapopitia. Yeah.
Okay, vizuri sana na ile miondoko mwanangu sio poa.
So poa ambayo ni nyepesi sana bro. Yeah.
Okay, vizuri sana na tuliona kwenye status zako kwanza umeandika kwamba mmeniacha. Tukaamua tukasema vijana siku hizi wako wazi, labda tuishi nawe kwanza kwa dakika 2-5 hivi ili uwaambie nini sababu za wenzako kuacha na nini na vitu kama hivyo. Ndio maana nilitanguliza labda kurogwa na vitu kama hivyo.
Ah, so mimi hawajaniacha eti kwa sababu eti nimerogwa. Kuna ambao walienda USA. Yaani unajua watu ambao nilikuwa nimeamini wengi walienda USA. Sasa baada ya kuenda USA nikachukua vijana, wale vijana nikakuja kuona wenyewe sio wapambanaji, ni kama vile wamechoka. Alafu wenyewe wakawa wameacha kabisa. Ndio zile status ambazo nilikuwa naimba, yani nilikuwa naweka nikiangalia kazi ilivyokuwa zamani. Kijana nikijiangalia hapa nimebaki mimi mwenyewe na mwanamke, kwa sababu nikaanza kufikiria vitu mpaka hadi nikaandika ile status da, mpaka sasa hivi nimebaki mimi mwenyewe. Kwa sababu gani? Ndio kisa, yani sina nyota hivi na hivi ile nani. Na tena hivi inatokana na promotion ya nyimbo ambayo inakuja. Yeah.
Oh, vizuri sana na hao ambao kidogo waliacha sababu ni nini? Tuzungumzie labda. Na umesema kwa watu lakini ukuwataja kwa majina, ulisema tu watu, labda mtu angetaka kujua nani aliacha, nani alienda Marekani, ili mradi abaki anaelewa tunachokiongelea.
So lazima nitaje ambao kwa Marekani. Yaani tuseme Kuna dogo ambaye alienda Lubumbashi DRC.
kwa walioacha basi.
Kuna mwingine yuko busy na mambo ya familia na mwingine aliamua tu kurudi alipokuwa, yani Chuga. Na ndio kisi Alikuwa Teachers Music.
Chuga alikuwa wapi kwanza kabla? Yes.
Yeah.
Kwa akawa amekuja kwako tena hivi amerudi.
Ya, amerudi na so sikumzuia. Ya, kwa sababu unajua usimshike mtu, kwa hiyo ikabidi tu nimwache akarudi tena. Yeah.
Ndio maana mimi nilianza kwa mambo ya uchawi mwanangu. Hapa hauoni kama hatuendi hasara hapa kuangalia nyota imekaa.
Amna, mimi niko poa. Yaani mimi niko sawa. Yaani mbinu zangu zote mimi naona kila kitu kinaenda kiusawa sawa. Unajua bro, usitegemee kila siku wewe ndio mtu tu wa kufanikisha. Kwa hiyo lazima ukitaka kufanikisha lazima kwanza uingie kwenye shida. Kwa ile shida ile ndio itakufunza, kwa mimi nilikuwa nakosea hapa. Kwa natakiwa nikifanya hiki nitabadilika. Kwa hiyo ndio maana naona yote, yani majaribu ndio sehemu ya wewe kufanikisha. Usipopata jaribu huwezi kufanikisha bro. Ya, yani utambue tu usipo, yani wewe ulikuwa na sijui huko lakini uliacha mpaka uko hapa. Kwa hiyo tu ni majaribu mpaka umekuja utakuja kutobolea hapa kwa sababu gani? Huko kote umepitia jaribu nyingi. Na ndio kisa na mimi niko. Kwa hiyo unaona jaribu ni sehemu ya mafanikio ya.
Yako, yes. Unafanikiwaje sasa mwanangu uko wewe na mwanamke afu kwenye hizi kazi tuna mwanamke kama tumhesabu hivi?
Sasa yani ni hesabu kama mimi. Kwa sababu gani? Si unajua kazi nikifanya mimi mwenyewe mimi nitakuwa na bidii kwa sababu gani? Najua kwamba eti mimi nisipofanya jitihada za aina yoyote ile, yani nisipotafuta connection, kupambana nini cha kufanya ili kazi zangu ziende mbele kama zilivyokuwa awe na kupita, yani nifike kwenye sehemu ambapo inavyotakiwa, nitakuwa nimefeli kwa sababu niko mwenyewe, hakuna mtu ambaye atakayenipambania, sina msanii mwingine labda eti wana nitalala kwanza niseme bwana fulani iko hapo kwanza atasambaza nakaa chini. Lakini niko mimi mwenyewe, yani siwezi nikalala, kwa hiyo nitakuwa spidi sana kwa sababu hapa hivi ndo nitaongezeka kiwango. Kwa sababu vile nilikuwa nalala naangalia fulani iko pale, subiri kwanza na mimi nipoe bwana, napoa. Fulani iko pale. Sasa unakuja kukuta ile inaturudisha nyuma na yule mwingine ananitegemea mimi. Kidiko pale watafa atafa. Sasa hivi nitamtegemea nani? Mimi mwenye cause, yani kiwango kitaongezeka. Na hata ukiangalia mziki wa sasa wengi wamekuwa ni yani wanafanya kazi ya single artist. Kwa ndio maana umeona baada ya kuanza kufanya kila mtu kivyake kivyake ndo kazi zimeanza. Ndio maana zile kazi za makundi makundi yani tumeziacha. Kwa sababu ukifanya kazi za makundi makundi mtu anakuwa yani uwezo katoboa. Yeah.
Una lipi labda la kuambia mashabiki zetu mpaka muda huu?
Ya mashabiki taambia kwanza, mimi napenda Kasaco TV sana, ni TV nzuri afu imejipambania sana na inajua kujitafuta. Wa subscribe channel ya Kasaco TV online. Pia wazidi kunifuatilia mimi kama StarKid Boy na Chat Music, account ya Chat Music na Hivi soon kuna kazi ambayo inatoka mdogo wangu ya Uji Sound na pia kuna kazi ambayo inakuja collaboration. Nitaka niongee lakini mimi na kwanza niweke private cause soon zinaanza kuja, nikidhani ndio hivyo tu. Yeah.
Kwa upande wako labda tu kwenye Chatu Music kuna ma management yanakuwa yanayumba kutokana na ile watu wanasema wamepungua na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe, ma manager ni wale wale ama vipi?
Management ni ile ile. Ni ile ile na yani manage so unaona kwenye Chatu Music yani kuna wasanii wawili, ni mimi na Regina, na hiyo walisema watu ongeza msanii kufuatana na kipato cha kuwapa wasanii. Kwa wakasema kwamba eti watu kuwa na uwezo wa kubeba tena wasanii wengi, watabeba wasanii hawa. Lakini pia tena mimi nina meneja wangu yani kwenye channel yangu mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Yeah.
Lakini hii ya kuwa na manager kwenye machannel inaleta vurugu kwa upande wa hapa nyumbani. Kwa upande wako unaonaje?
Ah, mimi siwezi nikaleta vurugu kwa sababu niko mimi mwenyewe. Ya, kwa sababu hata yule mwanamke mimi ndo namuendesha. Ya, na yule pale alibaki kwenye ile Chatu kufuatana na nini? Ina maana sio hii Chatu Music walikuja kutoka kule Chatu wale wasanii tayari mimi nina management yangu na nishapanga kila kitu changu. Una sasa wale walivyotoka na ule boss naye akasema kwamba eti hawezi akafanya nini? Akaongeza wasanii wengine. Kwa hiyo anataka nipambane. Kwa kama anataka nipambane nibaki tu, yani siongeze msanii yoyote na hata ongeza msanii yoyote kufuatana na nini? Anataka kila msanii awe anaridhika kwa chochote kile ambacho atakuwa anakitoa kwa upande wa malipo kwanza. Yeah.
Okay, vizuri sana. Nikwambie tu moja kati ya connection ambazo zipo kule kwetu Marekani, yani niseme hivyo kwa wanangu wa Marekani. Sasa K.T.S inahusika na masuala ya tax return na hiyo ni kwamba ukiwa na W2 yako, yani kama hauna W2 yako unaweza ukawacheki kupitia namba ambazo zinapita chini ya screen yako hapa ili kuangalia nini wakuelekeze ili upate W2 yako ya mwaka 2022. Na ukiwacheki tu wanatoa huduma nyingi, sio hizi ambazo tunakutajia, lakini hii ndio moja kati ya ambazo kwenye muda huu tunategemea tax return kila mmoja wetu. Mpaka tarehe 29 mwezi huu hapa tutakuwa tumemaliza masuala ya tax return kwa kule Marekani, lakini huduma zingine zote zinaendelea kupitia K.T.S kule Marekani. Niseme tu mimi ni Eladi aka Bro Snitch wa Kishua, nilikuwa naye na hapa Star Kid kwa kipindi chetu cha leo, tukuambie tu bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.